Wakati wanafunzi wakiendelea na masomo katika shule za sekondari na msingi nchini kote kwa muhula mpya wa mwaka 2024, hali imekuwa tofauti kwa baadhi ya shule katika halmashauri ya wilaya ya Masasi mkoani Mtwara. Haya yanajiri baada ya mkuu wa wilaya ya Masasi Luteni John Kanuni kutembelea baadhi ya shule ikiwemo shule mpya zilizoanza kupokea wanafunzi msimu huu na kukuta hali hafifu ya uripoti wa wanafunzi haswa katika kidato cha kwanza. Kutokana na hali hiyo, Kanuni ametoa maagizo kwa wazazi wote kuwapeleka wanafunzi shuleni haraka iwezekanavyo kabla ya hatua za kisheria kuchukuliwa juu yao, na kuongeza kuwa kuanzia tarehe 15 mwezi huu kutaanza msako mkali kwa wanafunzi na wazazi ambao hawajawapeleka wanafunzi mashuleni.
Kidato cha pili, cha tatu, cha nne, kama una mdogo wako huko amechaguliwa kuja hapa, una ndugu yako jirani, kawaambieni mkuu wa wilaya amepita, amesisitiza wanafunzi wote waliochaguliwa waje waanze kusoma hapa. Vinginevyo kuanzia tarehe 15 kivumbi kinaanza. Labda mkimbilie wote wazazi wenu waende Msumbiji. Huko sina namna ya kuweza kuwakamata huko. Lakini kama mko ndani ya wilaya ya Masasi mkoa wa Mtwara, tutabanana. Lakini tumeshatoa maelekezo. Wazazi wengine wanasema hawana uwezo, sijui hawana uniform, hawana vitabu na vitu gani. Serikali imeshatoa maelekezo kwa mwanafunzi wa kidato cha kwanza, kama hana uniform aje na hizo nguo ambazo anavaa nyumbani ili aendelee kusoma. Masomo yameshaanza, tukiwaacha itakuwa shida. Na bahati mbaya ama nzuri, kipindi hiki kwa miaka hii hatuna second selection, kwamba kutakuwa chaguo la pili, halipo. Wote waliofanya mtihani na wakafaulu wote wameshachaguliwa na madarasa yapo ya kutosha.
Awali wakitoa taarifa ya hali ya uripoti kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza, baadhi ya shule zilizotembelewa na mkuu huyo wa wilaya, wakuu wa shule wamesema moja ya sababu kubwa inayotajwa na wazazi kutowapeleka watoto mashuleni kwa wakati kutokana na kukosa maandalizi ya vifaa kwa wanafunzi hao. Sambamba na hayo, baadhi ya walimu na wanafunzi wameipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuboresha miundombinu ya elimu ikiwemo kujenga madarasa na shule mpya ili kuwarahisishia wanafunzi kupata elimu bora.
Majina naitwa Anastasia Matage, ni mwalimu wa darasa la kidato cha kwanza katika shule ya sekondari ya Chikunja. Binafsi napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutujengea shule hii katika kata yetu na kutupa nafasi sisi wengine ya kuweza kufundisha tukiwa katika mazingira ambayo ni karibu kabisa pamoja na wanafunzi wetu, na tunamwahidi ya kwamba tutatunza mazingira ya shule vizuri na pia tutawasaidia wanafunzi vizuri na wataweza kufanya vizuri katika mitihani yao ya mwisho.
Thabiti Kamwela, mkuu wa shule ya sekondari Chikunja. Tunapenda kutoa pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuona kwamba kata yetu ya Chikunja inastahili kupata shule ya sekondari, lakini pia kwa msaada wa pesa ambao zimetolewa na zimeweza kujenga shule yetu hii hapa ambayo ni nzuri sana, inapendeza, imekamilika kwa vifaa vyote na tumeanza kupokea wanafunzi. Mpaka sasa tuna wanafunzi wa kidato cha kwanza 25 na tunaendelea kuwapokea. Tunaahidi kwamba tutasimamia elimu ipasavyo, iwe ni nzuri zaidi kama majengo na aliyotuletea hapa.
Ninampongeza Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea shule nzuri na shule bora, kwa kuwa tulikuwepo tunapata shida sana kwenda shule za mbali, sasa tunapata shule ya karibu. Kwa hiyo tunashukuru sana, ametuondolea usumbufu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Kama mimi nitamwahidi kufanya vizuri katika masomo yangu na kufaulu.
Kwa majina naitwa ndugu Simon Danford Mpili, ni diwani wa kata hii ya Chikunja. Kwanza awali yote niseme kwanza namshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi, Rais Samia Hassan Suluhu kwa kutupatia fedha nyingi na kufanikisha kupata shule mpya ya sekondari ya kata ya Chikunja.
Hivi amefanya kazi kubwa, na sisi tunamshukuru sana kwa kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na sisi kama viongozi wake huku chini ambao tunaisimamia ilani, nimwambie kwamba tulipofikia tumefikia pazuri na tumefanikisha kuisimamia fedha yake salama na majengo yamekamilika kama anavyoona wanafunzi sasa wako shuleni. Tunamshukuru sana rais wetu.